Mungu akikuita kwenye kitu unachokifanya, cha kwanza umesikia. Ukishasikia kile kitendo cha kwenda, unaenda ukasikilize maagizo. Unapotii yale maagizo uliyopewa baada ya kwenda, ni hatua ya tatu. Anasema neno, manake anakuamuru amri. Hatua ya tatu. Hatua ya nne, unaposema nisipoenda nitachapwa, manake unatafakari juu ya hukumu za nani? Za Mungu. Lakini jambo la mwisho, sheria inasemaje? Nikishafanya nitabarikiwa. Manake hayo ni mambo matano ambayo yakiwa ndani yako, agano la Mungu kufaulu wewe ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetengeneza formula hapa ili niyashike haya mambo ya kufanya agano la Mungu. Nimeandika kwa ufupi, inaitwa samahushe. Kwa maana samahushe, kwa maana ya saa inasimama sauti ya Mungu, ma maagizo ya Mungu, huu hukumu za Mungu, she sheria za Mungu. Hili ni daraja lako litakalo kufanya ufaulu kuliishi kusudi la Mungu. Katika haya mambo matano yatakayokufanya ufaulu kuliishi kusudi la Mungu, mimi nimelitengenezea formula samahushe. Sa, sauti ya Mungu iwe ya kwanza na iwe na nguvu ndani yako. M, maagizo ya Mungu. A, amri za Mungu. Hu, hukumu za Mungu. She, sheria za Mungu. Ukiishi katika haya madaraja matano kwa kutegemeana, lazima ushinde kuliishi kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika nchi aliyokuwapo Isaka, yaani Gerari, ilikuwa njaa mbali na njaa ya kwanza ya Ibrahim. Kipindi cha Ibrahim njaa ilitokea, na kipindi cha mtoto wa Ibrahim Isaka njaa ikatokea. Sasa sikiliza, Isaka anataka kukimbia njaa, anataka kukimbia njaa. Mungu akamwambiaje? Usiondoke, kaa Gerari. Silaha ambayo ilimfanya Isaka abaki sio sheria ya Mungu, sio maagizo ya Mungu, wala sio amri za Mungu, ni sauti ya nani? Ya Mungu. Sauti ya Mungu ndiyo iliyokuwa ya kwanza. Baada ya hapo akaja akatii maagizo, akatii amri, akatii hukumu, akatii sheria, akasema usiondoke. Biblia inasema hivi, Mungu akamtokea, Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia, kaa ugenini katika nchi hiyo. Mstari wa 3, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Anasema hivi, jambo la ajabu hapa ni kwamba Mungu anamwambia Isaka asitoke katika nchi yenye njaa kwa sababu zifuatazo. Moja, Mungu kuwa pamoja na yeye. Tutasoma hapa Mwanzo 26:2 na 3. Sababu ambazo zinamfanya Isaka asitoke katika nchi yenye njaa. Jambo la kwanza ni Mungu kuwa pamoja na nani? Na yeye. Hadi kwenye maisha yetu, Mungu akiwa pamoja na sisi katika kunakuwa chemichemi ya maji. Mungu asipokuwa pamoja na sisi kwenye chemichemi ya maji yaliyopo hapa duniani, kunakuwa ukame. Kuna sababu ambazo zinamfanya Isaka asiondoke kwenye nchi. Sababu ya kwanza ni Mungu kuwa pamoja na Isaka. Sababu ya pili, kumbariki Isaka hata kama ardhi haineni baraka. Ardhi inanena njaa, inanena ukame, lakini Mungu anampa sababu ya kwamba nitakubariki. Sababu ya tatu, kuupa uzao wake nchi zote.
Sasa ona hili jambo la ajabu. Mungu anamwambia akae kwenye nchi fulani, halafu kupitia kwenye ile nchi Mungu anamwambia hivi atampa nchi zote. Labda nichukue picha hii kwa wasoma Biblia. Aliyepo Israeli amepewa nchi zote, dunia yote. Yaani kuna mahali kuwepo unapata nchi zote. Ndio maana tukisoma hichi kitabu, naomba msomee mstari wa tatu na wa pili na watatu, tuone hapa kama kuna mtu amepaona. Mwanzo 26:2 na 3, karibu. Bwana akamtokea akasemaje? Usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Mstari wa tatu, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Naomba unisikilize katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi, akamwambia asishuke kwenda Misri, akae katika ile nchi. Halafu mstari wa tatu anasema akishakaa ugenini, Mungu atampa nchi nyingi, akae katika nchi moja. Baada ya kukaa katika nchi moja, akampa nchi nyingi. Hilo ni jambo la ajabu. Mahali ulipo kweli pananuka, kweli pana ukame. Kama Bwana amesema ukae hapo, pana chemichemi ya maji kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo unafanya mambo yako, kama Bwana amesema ukae, pana chemichemi ya baraka. Ila mahali ulipo, hata kama pana kila kitu na Bwana hajasema ukae hapo, unaibiwa. Mtu anayeishi kwenye agano ana nguvu. Tutaona huko mbele jambo la ajabu unaloweza kuliangalia. Kuna njaa, mtoto wake Isaka yupo kwenye mchakato, harakati za kukimbia, halafu Mungu anamwambiaje? Usiondoke, usiondoke katika hiyo nchi yenye njaa. Isaka akasema, Mungu, mimi ni mtoto wako wa agano, nisipoondoka njaa itaniua. Lakini Bwana anasema halafu anaanza kusema hivi, nitakubariki. Jambo la pili, nitakupa uzao wako nchi zote, wakati uko kwenye nchi moja. Jambo la nne, nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Bwana asifiwe sana. Maana kama umejiingiza kwenye agano la Yesu, anza kuishi kiagano mahali ambapo kuna ukame, wewe ukishafika pale, tukumbuke kule mwanzo Biblia inasema ya kwamba aliahidiwa kwamba kupitia wewe na uzao wako mataifa watafanya nini? Watajibarikia. Wewe ukikimbia ukame, manake mataifa watajibarikia. Kule mbele tunaona watumwa wa Isaka walichimba nini? Visima vilivyokuwa vimefukiwa na Filisti. Waliochimba wasukuma Wafilisti wakaja wakafanya nini? Wakaving'ang'ania. Walipoving'ang'ania kikaja kitu gani? Walipoking'ang'ania, Isaka hakugombana nao, aliwaachia kisima. Wakachimba cha pili, akawaachia. Baadaye sasa wakachimba kingine, wakakiita Rehoboti. Mungu amewafanyia nafasi, kwa hiyo wataongezeka katika nchi. Kwa hiyo vile visima ambavyo vilichimbwa na watumwa wa Isaka, mataifa wakawa wamefanya wamejibarikia, wamejipatia vya bure, hawajalipa fedha yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maswali ya kujiuliza, kwa nini Gerari kuna njaa kama ilivyotokea kipindi cha Ibrahimu? Lakini jambo lingine la kujiuliza, kwa nini Mungu anamwambia asishuke Misri? Ukiishi kiagano, hautaishi kwenye eneo muda wote.
Utaishi kiagano vile vile kwa muda wa agano. Kila alikotembea Isaka amefanyika baraka. Kwa hiyo Isaka angeng'ang'ania kukaa Gerari moja kwa moja asitoke, manake baraka ambazo alikuwa amezibeba mataifa yote wasingejibarikia, wangejibarikia watu wa Gerari peke yao. Na swali la mwisho nasema kwamba kwa nini tunatakiwa kukaa katika nchi ambayo Bwana ametuambia? Kwa sababu sisi hatujaja duniani kuishi kwa sababu maisha yanaenda, tumekuja kuishi kusudi kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie ufunguo wa kuyapata mema yote. Ufunguo wa kuyapata mema yote. Ufunguo wa kuyapata mema yote tukiwa hapa duniani, moja ni kuisikia sauti ya Mungu. Pili, kuielewa sauti ya Mungu na kuitii. Mwanzo 26 mstari wa 2. Lakini pia tuangalie katika mstari wa 6 wa Mwanzo, Isaka alibakia Gerari kama alivyoambiwa na Mungu kwenye mstari ule wa 2. Sasa baada ya mambo hayo, tuangalie mwendelezo wa maisha ya Isaka Gerari. Watu wa Gerari walimuuliza habari za mke Rebeka, maana alikuwa ni mzuri wa uso. Lakini Isaka alimkataa na kusema ni ndugu yake, kwa kuogopa kuuawa na watu wale wa wenyeji wa Gerari. Sasa hapa tunaweza tukatengeneza kiunganishi kwa wale ambao tunamkumbuka yule Ibrahimu, naye alisema huyu Sara ni ndugu yangu. Tunakumbuka alisema hivyo na mtoto wake pia. Wake anasema hivi, huyu Rebeka jamani ni ndugu yangu. Nazungumzia nguvu ya agano la Mungu ndani ya mtu. Huyu ni ndugu yangu. Sasa Abimeleki siku moja akaenda akachungulia, akakuta Isaka anacheza na Rebeka, akamwita, wewe Isaka njoo kwanza. Wewe inaonekana wewe ni mke wako. Isaka akasema, kwa kweli niogopa tu kufa, lakini mke wangu. Akasema, ulifanyaje hivyo? Ingetokea mmoja kati ya sisi wenyeji akamchukua mke wako, uone tungekuwa tumeshajiweka kwenye matatizo. Sijajua Isaka alisemaje, labda kwa lugha sasa hivi tungesema kwamba alisema hatusameheane tu, sisi ni watu wazima. Kwa lile agano, nguvu ya agano la Mungu ndani ya mtu likawa linatembea. Sasa tuangalie kitu kimoja, jifunze, si kila jambo ni la kujibu kama unavyoulizwa, bali lijue unaloulizwa nyuma ya lile unaloulizwa. Si kila jambo jibu kama vile unavyoulizwa, bali jiulize nini kinaulizwa nyuma ya kile unachoulizwa. Kilichokuwepo nyuma ya kile ambacho Isaka alikuwa anaulizwa kilikuwa ni kifo. Isaka akakwepa. Sasa kwa mfano wewe ungejidai wa kiroho sana, ukisema mimi naongea ukweli, uongo ni usingejiuliza. Wenzetu alikuwa anatafakari anapoulizwa, na hii ilikuwa ni tabia ya Yesu. Yesu alikuwa hajibu maswali anayoulizwa, alikuwa anajibu baada ya kukiona nyuma ya kile anachoulizwa kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8, Mwanzo 26, baada ya Isaka kukaa Gerari kwa muda mwingi, siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Filisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka. Abimeleki akamwita akasema, yamkini huyu ni mke wako. Isaka akasema, ndiyo, ni mke wangu. Akasema, sasa kwa nini ukusema? Sasa unaweza ukajiuliza, kumbe kwenye maisha tunayokuwa tunaishi, ukishamaliza mambo yote, mambo yameshakuwa ya amani, watu wanaendelea kufuatilia maisha yetu. Abimeleki alifanya kitendo cha ajabu. Unajua kuchungulia dirishani, maanake huyu mtu alikuwa na